Naam, waligani mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tanasha ameweza kuandika ujumbe ambao unaonekana kabisa unamlenga moja kwa moja Diamondplatnumz, ambapo ameweza kuweka katika ukurasa wake wa Instagram, na hii ikiwa ni mwendelezo wa yale matukio au zile tetesi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Diamondplatnumz kuwa na mahusiano na Zuchu. Sasa bila kupoteza wakati, ngoja nikusomee ujumbe ambao aliweza kuandika Tanasha Donna Oketch. Aliandika, pay attention to shows up who shows up unconditionally for you, kwamba kuwa makini, au sio, kwa mtu ambaye anajionyesha kwako bila masharti yoyote, au sio? Yani kwa umakini kabisa, kwa umakini, kuwa makini kwa mtu ambaye anajionyesha kwako bila masharti yoyote. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria kwamba yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch ni kama anafanya mambo yake in silent mode, kwamba yeye hataki kabisa kuingia katika drama za Diamondplatnumz. Na tunaona kwa kipindi cha hivi karibuni kumekuwepo na tetesi zinasema kwamba Diamondplatnumz pamoja na Zuchu wako katika mahusiano ya kimapenzi, na ni kitu ambacho ni kama kinaelekeana na ukweli, lakini bado haijajulikana kama ni kweli au ni uongo. Lakini sasa mwenyewe Tanasha Donna Oketch ameweza kusema kwamba kuwa makini na mtu ambaye anaonyesha umakini, yani yeye pay attention, kuwa makini kwa mtu ambaye anajionyesha kwako bila masharti yoyote. Maana yake ni kwamba yeye pengine anachokifanya, kwa mfano sasa hivi tunaona anamuonyesha Naseeb Junior anafanya vitu vyake vingine pasipo masharti yoyote. Hii inaashiria kabisa kwamba anampa onyo Diamondplatnumz kwamba ipo siku atakuja kudisappear mazima, na inawezekana kabisa kwamba huu ni ujumbe pia kwa wale ambao hawafahamu kilichopo nyuma ya pazia kati ya Tanasha pamoja na Diamond, kwa sababu yeye Diamond hataki kabisa kiki Tanasha hataki kabisa kiki, lakini pia hataki kabisa kuingizwa kwenye drama ambazo hazipo. Kwa mfano tunaona timu Zari wanasema kwamba Zuchu kuwa na Diamond inaonekana kumkosesha raha Tanasha Donna Oketch, na hii inaashiria kabisa kwamba ni kitu ambacho kina mnyima amani, na inasemekana kwamba hana furaha kabisa baada ya Diamond kuwa na mahusiano na Zuchu, kitu ambacho yeye mwenyewe ni kama anapinga na kusema hapana, yeye hayupo hivyo. Sasa kingine ni kwamba kuelekea mwaka kuisha tunaona kuna project nyingi sana, lakini pia Diamond anaingia katika mtazamo wa tofauti kabisa. Kwanza kabisa ameingia na skendo ya yeye kutoka na Zuchu, lakini pia mwaka ujao inaonekana kabisa kwamba Diamond haingii kizembe, haingii single, anaingia akiwa katika mahusiano. Lakini kingine tunaona hata Zari mwenyewe inaonekana kabisa ni kama ameweza kuahirisha hivi safari, kwa sababu hizi issue ambazo zinaonekana kuendelea zinaonekana kumnyima amani Zari. Na hata hivyo tunaona hata Mama Dangote anaonekana kumpoza kidogo Zari kwa kumposti Tiffah, na pia inaonyesha kabisa kwamba naye pia hazipi uzito ule ambao umekuwa ukizungumzwa. Lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona timu Zari inaonekana kumsakama sana Tanasha, ingawa yeye hajibu chochote na wala haonyeshi kwamba amechukia kama kwa Zari, kwa sababu Zari akizungumzwa kidogo tu, yani hata tone la neno moja, basi huwa analipuka na kumjibu mtu au kikundi cha watu ambacho kimekuwa kikimzungumza. Lakini yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch ameonekana kabisa kwamba yeye wala hayumbishi na chochote. Kwa hiyo yani wewe ongea tu unavyotaka kusema, lakini yeye yuko busy na life yake. Na tunaona kwa mfano kuna peji mbalimbali za udaku kwamba wanasema kwamba eti Tanasha's ex Diamondplatnumz spotted out with official Zuchu, are they dating? Kwamba aliyekuwa mpenzi wa Tanasha Donna Oketch, ex boyfriend wake, nazungumzia Diamond, Ameonekana akiwa na Zuchu. Je, wanatoka pamoja? Team Tanasha ikaja juu na kusema kwamba Edgar Ochieta is really obsessed with Tanasha Donna. Wash wash guys would have done this country a huge favor, I'm just saying kwamba hebu jamani, tuwe na favor basi kidogo, tuachane na Tanasha. Amesema hii siki, kwani ni Tanasha tu ndio ex wa Domo? Yeah, means kwamba sio Tanasha tu ambaye ni ex wa Diamondplatnumz, wapo Zari, yupo Hamisa, lakini pia yupo Wema Sepetu. Sasa kwa nini unasema hivyo? Mmoja akasema yes they are dating. Mwingine huyu akajibu akasema ni kiki. So I don't think whether this baboon have girlfriend. Huu ni ujinga. He can't marry useless man, I hate him. Mwingine I think this woman called Edgar block me. Akasema kwamba ni mwanamke. So I can't find the page. I was blocked. Backup account faster. Au si atafute backup account, Fekelo aende kule likashughulike na Edgar. Kwa hiyo tunaona hata pia Juma Lokole yeye pia ameweza kusema kwamba yes, kwamba ni kwamba yeye anafurahia huyu ni msanii wake na vitu kama hivyo, kwa hiyo hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo ni kama alikubaliana na hoja mwanzoni, lakini baadaye akaja akakataa. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba bado iko chini ya carpet. Lakini peji mbalimbali za udaku zinazidi kufuatilia kwa umakini zaidi kuhusiana na issue nzima ya Diamond pamoja na Zuchu, kwamba je, wanatoka pamoja. Kwa mfano tunaona siku tatu zilizopita tunaona kwamba bwana Zuchu pamoja na Diamond ni kwamba mambo yamezidi kuwa mambo, au sio? Na anasema kwamba yani Zuchu pamoja na Diamond wamejua kutufungia mwaka. Sasa huu ujumbe wa Tanasha Donna Oketch umemlenga Diamond pamoja na Zuchu kwamba yeye hana matatizo, lakini pia kuna kitu ambacho anataka kuja kukifanya, lakini pia itakuja kuwa ni wonders kwa sababu kwa namna moja ama nyingine Diamond kwa kuwa ameamua kuonyesha kwamba yeye yuko pamoja na Zuchu, lakini hapo awali alikuwa katika mahusiano na Zari, lakini sasa hivi akahamia kwa Zuchu. Ni kitu ambacho kinaonekana Diamond anapewa tahadhari sana. Anapewa tahadhari Diamond. Yani Zuchu, Tanasha anampa tahadhari Diamond kuhusiana na Zuchu kwa sababu kitakachokuja kutokea baadaye itakuwa ni historia. Wewe una maoni gani kuhusiana na mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond? Je, unahisi kwamba hii ni kiki? Je, unahisi Tanasha atafanya nini? Lakini pia tunaambiwa kwamba yuko na mahusiano na Nigeria. Je, unahisi ataweza kureplace nafasi ya Diamondplatnumz? Tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.